Watu wengi wanaamini mafanikio yanatokana na bahati, elimu kubwa au connection, lakini ukweli ambao hauzungumzwi sana ni huu: mafanikio ni mchezo wa psychology. Kabla hujawa tajiri, kabla hujawa na mafanikio, kabla hujabadilisha maisha yako, lazima ubadilishe akili yako. Maisha yako ya sasa ni reflection ya fikra zako za jana, na maisha yako ya kesho yatategemea namna unavyofikiri leo. Kama akili yako imezoea hofu, shaka na kuahirisha mambo, hata upate fursa gani utaipoteza. Lakini kama akili yako imejengwa kwenye nidhamu, ujasiri na mtazamo wa ukuaji, hata ukianguka mara ngapi utaendelea kusimama. Psychology ndiyo msingi. Law of self-image. Unavyojiona ndivyo unavyoishi. Kuna kanuni moja ya kisaikolojia inaitwa self-image. Huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango unachojiona unastahili. Kama ndani yako unaamini pesa ni za watu fulani tu, hutawahi kuvuka kiwango hicho. Kama unaamini wewe si mzuri kwenye biashara, akili yako itatafuta ushahidi wa kuthibitisha hilo. Kama unaamini wewe ni mtu wa kawaida tu, utaishi maisha ya kawaida. Akili haijali kama unachokiamini ni kweli au si kweli. Itafanya kazi kuthibitisha unachoamini. Kwa hiyo swali ni hili: unajiona nani? Kwa sababu jibu la swali hilo ndilo linaamua kipato chako, mahusiano yako, afya yako na hata heshima unayopewa na watu. Comfort zone, gereza la kisaikolojia. Comfort zone si sehemu salama, ni gereza linaloonekana zuri. Akili ya mwanadamu imeumbwa kupenda usalama, inachukia hatari, inachukia aibu, inachukia kukataliwa. Ndiyo maana watu wengi wana ndoto kubwa lakini hawawezi kuchukua hatua. Sio kwamba hawajui cha kufanya, ni kwamba wanahisi hofu ya matokeo. Psychology inatuambia kitu kimoja muhimu. Ubongo wako hautofautishi sana kati ya hatari halisi na hatari ya kijamii. Kuongea mbele ya watu, kuanzisha biashara, kumtongoza mtu, kuomba kazi, vyote vinaamsha sehemu ya ubongo inayohusiana na survival. Ndiyo maana moyo unapiga haraka, ndiyo maana mikono inatetemeka. Lakini ukweli ni huu: ukuaji haupo kwenye comfort zone, upo kwenye discomfort. Kila hatua unayokimbia kwa sababu ya hofu ndiyo hatua inayobeba mafanikio yako. Growth mindset versus fixed mindset. Kuna aina mbili za mindset. Fixed mindset, mtu anaamini uwezo wake umewekwa. Growth mindset, mtu anaamini anaweza kujifunza na kubadilika. Mtu mwenye fixed mindset akishindwa mara moja anasema mimi siwezi. Mwenye growth mindset akishindwa anasema nimejifunza. Hapa ndipo watu wengi wanapoteza maisha yao. Wanachukulia kushindwa kama mwisho badala ya mafunzo. Ukweli ni huu: hakuna mafanikio bila kushindwa, hakuna ujasiri bila hofu, hakuna ukuaji bila maumivu. Ukiona mtu yuko mbali kimaisha, ujue tu ana historia ya majaribio mengi ambayo hukuyashuhudia. Dopamine na uraibu wa starehe. Katika saikolojia kuna kemikali inaitwa dopamine. Dopamine inahusiana na raha na motivation. Tatizo la dunia ya sasa ni kwamba tunapata dopamine rahisi sana kupitia simu, mitandao ya kijamii, video fupi, pornografia na starehe za haraka. Akili inapopata raha ya haraka inapoteza hamu ya kufanya kazi ngumu. Ndiyo maana ni rahisi kukaa saa 2 kwenye simu, lakini ni ngumu kusoma dakika 30. Hii si kwa sababu wewe ni mvivu, ni kwa sababu mfumo wako wa dopamine umezoea reward za haraka. Watu waliofanikiwa wamejifunza kuchelewesha raha, wamejifunza kuvumilia maumivu ya muda mfupi kwa faida ya muda mrefu. Hapo ndipo tofauti ilipo. Fear of rejection, hofu inayodhibiti maamuzi. Moja ya hofu kubwa inayowazuia watu ni fear of rejection, hofu ya kukataliwa. Kisaikolojia, kukataliwa kunahisiwa kama maumivu ya kimwili kwenye ubongo, ndiyo maana inaumiza. Lakini ukiangalia kwa undani, mara nyingi tunahofia kitendo ambacho hata hakijatokea. Tunatengeneza hadithi kichwani: nitaonekana mjinga, watanicheka, nitaanguka. Lakini asilimia kubwa ya hofu zetu hazitokei, na hata zikitokea hazituui. Kama ungeacha kuogopa kukataliwa kwa mwaka mmoja tu, maisha yako yangebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Power of habits, nguvu ya tabia ndogo. Maisha yako si matokeo ya maamuzi makubwa tu, ni matokeo ya tabia ndogo unazorudia kila siku. Ukilala bila mpango kila siku, hilo ni saikolojia. Ukiahirisha kazi kila siku, hilo pia ni saikolojia. Ukisoma kila siku, hilo pia ni saikolojia. Ubongo unapenda marudio. Unapofanya kitu mara kwa mara kinakuwa rahisi. Mwanzoni ni ngumu, baadaye kinakuwa automatic. Ndiyo maana mtu anayeanza kuamka saa 10 alfajiri anaumia wiki ya kwanza, lakini baada ya miezi 2 inakuwa kawaida. Tabia jenga utambulisho na utambulisho jenga maisha. Environment na nguvu ya mazingira. Watu wengi wanajilaumu sana, lakini wanasahau nguvu ya mazingira. Ukikaa na watu wanaolalamika, utaanza kulalamika. Ukikaa na watu wanaofikiria pesa, utaanza kufikiria pesa. Ukikaa na watu wasio na malengo, utapoteza malengo. Saikolojia ya binadamu ni ya kuiga.
Hata kama una nia nzuri, mazingira mabovu yatakuvuta chini. Badilisha mazingira, maisha yatabadilika haraka kuliko unavyofikiri. Delayed gratification, nguvu ya subira. Utafiti wingi umeonyesha kwamba watu wanaoweza kusubiri zawadi ya baadaye huwa na mafanikio makubwa zaidi. Hii ndiyo kanuni ya delayed gratification, kuvumilia sasa ili ufurahie baadaye. Watu wengi wanataka pesa sasa, wanataka heshima sasa, wanataka matokeo sasa, lakini mafanikio makubwa ni matokeo ya subira ya muda mrefu. Kama utaweza kujizuia leo, kula kidogo, kutumia kidogo, kulala kidogo, kulalamika kidogo, kesho utakuwa mbele ya wengi. Confidence si hisia, ni matokeo ya matendo. Watu wengi wanasubiri wajisikie tayari ndipo wachukue hatua, lakini confidence haiji kabla ya kufanya, inakuja baada ya kufanya. Ukifanya mara moja unaogopa, ukifanya mara 10 unaanza kuzoea, ukifanya mara 100 unakuwa na uhakika. Confidence ni ushahidi uliokusanya kwenye akili yako. Kwa hiyo kama unataka kujiamini, usisubiri hisia, anza kuchukua hatua. Hitimisho, psychology ndiyo msingi wa kila kitu. Kabla hujabadilisha kipato chako, badilisha fikra zako. Kabla hujabadilisha mwili wako, badilisha nidhamu yako. Kabla hujabadilisha dunia yako, badilisha akili yako. Maisha yako ni matokeo ya kile unachokiamini ndani yako. Ukiweza kushinda vita vya ndani, hakuna vita vya nje vitakavyokushinda. Na kumbuka, hakuna mtu anayekuja kukuokoa, lakini pia hakuna mtu anayekuzuia zaidi ya akili yako mwenyewe. Chagua kubadilika, chagua kukua, chagua kuwa toleo bora zaidi la wewe mwenyewe. Safari inaanza kichwani.